Lakini utakosaje namba yangu au hii masiku zote wewe una namba yangu?
Kura yangu Eh.
Gani inasumbua? Naogopa kuona. Hii hata ina lens kweli? Haina lens. Haina lens. Inaogopa kufunguka. Okay, sawa. Huyu mtoto amenitambua kwa kusema mi yeye ananiona nikienda kwa shule yao. So amekuja akapata courage akaja kuniambia ako na shida na shida yake anataka dawa ya kuweka kwa macho. Yeye ni mtoto wa grade 6, anataka kufanya mtihani. So nilipomhoji kweli nimeona ni mtoto ana shida ya hiyo ugonjwa wa macho. Akimaliza mtihani, kama dawa haijamsaidia, nitasaidia huyu mtoto akuje aone daktari wangu huko Nairobi, akuje na shosho yake aweze kumwangalia. Shauri pia mimi nimekuwa na matatizo ya macho na nimetembea kwa madaktari wengi mpaka nikapata daktari ule anaweza kujua shida yangu na kuweza kunitibu. So shauri, najua ugonjwa huu wa macho unasumbua sana na inaweza fanya kukatiza mtoto mdogo kama huyu aweze kosa kusoma shuleni juu ya kuona. Uweze kufikiria mtoto haelewi ama ni mjinga, na kumbe hajaona zile vitu ziko katika karatasi na katika zile zinaandikwa kwa ubao darasani. So mimi nitachukua hiyo jukumu kwa sababu mtoto ameni approach na nimeona shida yake. Niweze kuhakikisha ya kwamba tufanye lile linaweza wezekana. Kama macho inaweza tibiwa, itibiwe ikuwe mzuri, mtoto aweze kusoma.
Jina ni Immaculate Kagea, nasoma Shanjeso, nimekuwa na shida ya macho. Nimefurahi kuwa mheshimiwa amenisaidia macho yangu na ni asante.
Nitamnunulia kadi ya NHIF alete. Najua ugonjwa wa macho kama hii yangu kila saa naweka dawa kila siku. So unaweza pata huyu mtoto labda atakataka kliniki ya kila mara na mimi labda sipo. So ni ya kwanza nitamnunulia kadi ya NHIF ili shosho yake ama grandmother aweze saa ile anahitaji kwenda hospitali, atafuti mheshimiwa, atafuti mtu mwingine, aweze kupelekwa hospitali kila mara kutumia hiyo kadi ya NHIF.
Kwa jina naitwa Rose Agiza. Mtoto anaitwa Immaculate Kagea. Wakati alipata shida alianguka chini. Nikafikiria labda ni kuanguka tu, amepata hiyo shida ya kraka tu na atapona. Kumbe shida ilienda mpaka ika-affect macho ya ndani. Kupeleka hospitali Sabatia, wakaniambia uchafu iliingia kwa macho na hiyo uchafu ikafanya macho ikaanza kuwa na problem. Sasa wakati daktari alimwangalia, hata alifika mahali akasema inafaa atolewe macho. Lakini wakati nilifika kwa daktari mkubwa akasema hakuna haja kutoa mtoto macho, afadhali apewe miwani. Kweli alipewa miwani. Still hiyo miwani haimsaidii chochote. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kunikutanisha na Mheshimiwa Shinali. Amenisaidia, ameangalia mtoto macho, yenyewe amesema hata yeye ako na problem ya macho. Lakini amefika mahali amenihurumia, amenibaia dawa. Hiyo dawa naenda kumwekea kwa macho imsaidie. Na ingine amenipea pesa niende kununua Sabatia juu haikupatikana kwa chemist yenye ilikuwa karibu. Thank you.